Dube rasmi Yanga, utambulisho wake balaa, Musonda avuliwa jezi. Wakati Yanga ikiwa kwenye mchakato wa kusaka mbadala wa Joyce Lomalisa ambaye anatajwa kuachwa mwishoni mwa msimu huu, imebainika kuwa mshambuliaji Kennedy Musonda pia anampisha mtu. Musonda anamaliza msimu wake wa pili mwishoni mwa msimu huu na hakuna mazungumzo yoyote baina yake na uongozi kwa ajili ya mkataba mpya, na inatajwa kuwa atampisha Prince Dube ambaye anapambana kumaliza utata wake na waajiri wake wa zamani Azam FC. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimesema kwamba uongozi umefanya uamuzi wa kuachana na Musonda mwishoni mwa msimu huu na kuendelea na Joseph Gede ambaye ameanza kuonesha uwezo wake, huku akikiri kuwa wataongeza mshambuliaji mmoja. Na nukuu kilichozungumzwa: mkataba wa Musonda unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ni kweli hakuna mazungumzo mapya. Hii ni kutokana na uamuzi uliopitishwa na benchi la ufundi kuwa bora kubaki na Gede na kuongeza mshambuliaji mmoja mwenye jicho la kuona goli. Tayari uongozi umeanza kufanyia kazi suala la kuongezwa kwa mchezaji eneo la ushambuliaji. Nafikiri muda ukifika kila kitu kitawekwa wazi. Sio wakati sahihi kuzungumza masuala ya usajili wakati bado tuna mechi za ligi ambazo kwetu ni muhimu zaidi ili kutetea taji, amesema mmoja wa mabosi kutoka Yanga. Taarifa za awali zinasema kuwa Yanga wamekuwa wakifukuzia saini ya Dube ili aweze kufanya kazi sambamba na Gede ambaye gari limewaka akitupia mabao kwenye kila mchezo na sasa amefikisha mabao 5 akimwacha Musonda mwenye mabao 3, huku taarifa zingine zikidai tayari nyota huyo Mzimbabwe ameshamalizana na Yanga na amekabidhiwa mkataba wa miaka 2. Dube amefikisha sakata lake la kutaka kuachana na Azam FC katika kamati ya sheria na haki za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF, akidai kuwa ana mkataba na timu hiyo ya miaka 2 ambao umebaki, huku akitaka mkataba uliobakia usiofika mwaka uvunjwe. Sambamba na hilo, mchezaji kiraka ndani ya Yanga Farid Mussa anatajwa pia kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao baada ya mkataba wake kumalizika. Farid hana namba chini ya kocha Miguel Gamondi, ni tofauti na alipokuwa chini ya Nasreddine Nabi ambaye alikuwa anamtumia katika maeneo mbalimbali kama winga na beki na akawa anafanya vizuri. Gamondi alipotafutwa kuzungumzia ishu ya usajili ndani ya kikosi hicho, amesema sio muda sahihi wa kuzungumza nani anabaki au nani anaondoka kwa sababu ligi bado inaendelea na ana imani na wachezaji wake kuwa watatetea ubingwa. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: tuna mechi zaidi ya 5, unataka nizungumzie suala la kuondoka kwa wachezaji? Sio sahihi na haiwezi kuwa na afya kwangu, hasa kipindi hiki tunapambana kusaka matokeo ili tuweze kutetea taji la ligi, amesema kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili usipitwe na taarifa hizi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like pamoja na kucomment. Pia usisite kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok. Utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.